Viongozi wengi hasa wa serikali, ukiwauliza hapa unashabikia timu gani, watu huwa wanakimbia. Ah, bwana mimi mambo ya mpira, mimi bwana ni kiongozi wa umma.
Lakini ukiwapeleleza kwa ndani unagundua ni Yanga.
Yes, lakini sio wote Yanga. Lakini kwako wewe ni tofauti. Hauoni shida kusema wewe ni shabiki wa Young Africans, hauoni shida kusema wewe ni shabiki wa Manchester na kitu chochote kile ambacho unakisapoti. Kwa nini imekuwa huru sana kwako?
Kwa sababu ladha ya mpira ni ushabiki. Na ushabiki ndio unajenga hamasa. Na ile pia kujua tu kwamba fulani ni timu fulani na mimi ni timu fulani. Ndio mpira wenyewe. Unajua ukiwa mshabiki wa Yanga haina ladha kama uwafahamu mashabiki wa Simba.
Yeah.
Na mashabiki wa Simba wanapata ladha kama watakuwa wanafahamu washabiki wa Yanga. Kwa hiyo mimi naona ni kitu cha kawaida kwa sababu mimi pamoja kwamba pia ni kiongozi, mimi si binadamu, ni mwananchi kama watu wengine.
Yeah.
Hata kabla sijakuwa kiongozi, mimi ni fan, ni big fan of football. Ni big fan wa Yanga, ni big fan wa Man U, ni big fan wa Taifa Star.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu sioni shida.
Tazama Kariakoo Derby, matokeo kile ambacho watu walikuwa nakihisi baada ya dakika 90 ndicho hicho ambacho kimekuwa kikitokea baada ya mechi kuwa imechezwa. Na sasa Yanga amekuwa akiitawala, naweza nikasema hivyo, hii dabi ya Kariakoo. Unadhani kipi kimemfanya Yanga kuweza kuwin hizi michezo mingi ambazo zimetokea hivi karibuni?
Ni ubora wa timu. Yanga kwa sasa hivi ana ubora wa juu, ana wachezaji wazuri, lakini pia nafikiri scout ya Yanga kutafuta vipaji inafanya vizuri. Uwekezaji pia unafanya vizuri, lakini pia mwalimu na timu inacheza kama timu. Lakini kwa mfano ukiangalia dabi ya juzi, nilikuwa najua kwamba Simba watapata shida kwa sababu Simba ndio wanafanya project mpya. Ukiangalia karibuni wachezaji 7 nafikiri kwenye game ya juzi walikuwa ni wapya.
Yeah.
Lakini ukiangalia Yanga kwa kuna maigizo kama wachezaji watatu tu au wanne. Kwa hiyo Yanga ni watu ambao tayari kwa ni timu ina pattern, imeshazoeana, imecheza kwa muda mrefu. Lakini pia ina wachezaji ambao pia wako kwenye form. Unajua unaweza kuwa wachezaji wakala lakini wakawa hawapo kwenye form.
Yeah, that's true.
Ukiangalia Yanga sasa hivi wachezaji wake wengi wapo kwenye prime time yao. Yaani ukimwangalia Azizi yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Pacome yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Maxi yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Yanga haina mchezaji ambaye anatafuta form.
Yeah, yani Yanga kwa sasa hivi inaweza ikaamua kucheza mechi mbili Yanga kwa sasa hivi. Yani mechi moja iko hapa Dar es Salaam, nyingine iko South Africa na
Huo ni wehu sasa hapa umeanza. Tunamsikiliza kwa umakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
no, sasa ndio niko mimi nataka no, niko najaribu kukueleza kuhusu Yanga.
Unaleta uchawa.
Okay. Kiongozi, endelea kutupa utamu.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri dabi za sasa hivi hizi kama nne zilizopita ambazo tumeona Yanga amekuwa akipata matokeo ni kwa sababu Yanga amekuwa na timu bora zaidi kuliko Simba.
That's true.
Na dabi ya mwisho hii tumeiona Simba timu yake ilikuwa ni mpya. Kwa hiyo kuna watu inabidi watafute form, kuna watu watafute namna ya kucheza pamoja. Mwalimu ajue nani ni mweke wapi, mfumo gani unafanya kazi. Majibu ambayo Yanga anakuja kwenye ile mechi yote tayari amesha solve. Wana mfumo wa kucheza wanao, wachezaji wapo kwenye form, wachezaji wapo kwenye kiwango, wanaelewana. Na mimi nafikiri nimpongeze tu mwalimu wa Simba kwamba alicheza kwa tahadhari tofauti sana na Azam. Azam ameenda kucheza open game na timu kama Yanga ambao pale mbele na watu wakali sana.
Yeah.
Mimi naona ilikuwa ni formation wise ilikuwa ni jambo la hatari, lakini Simba walicheza kwa tahadhari sana.